Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min almutamassikina biwilayati amiri almu'minin. Wassalatu wassalam ala as-sadiq al-amin Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-muntajabin. Wa ba'du, fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha ar-rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Maashira al-hudhur, wazee wangu, mashekhe wenzangu, vijana walioko mahala kama hapa, ikiwa twazungumzia tukio la Ghadir, twamzungumza shakhsia kubwa, hapana mfano wake baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imam Ali amelelewa na Bwana Mtume Muhammad kuanzia ni kijana mdogo, alipokuwa baba yake Abu Talib amepatikana na dhiki za kimaisha na familia yake ni pana, Mtume akatoa wazo kuwashauri wajomba zake Jaafar na Hamza, kwa nini tusimsaidie huu mzigo ambao kwamba umemlemea ndugu yenu huyu Abu Talib? Kwa hivyo wakaafiki, Mtume ndio akaenda akamchukua al-Imamu Ali akawa yuaishi naye nyumbani kwake. Hivi ndivyo alivyokulia al-Imamu Ali. Alikimpenda Bwana Mtume Muhammad toka utotoni mwake, kiasi cha kwamba pamoja na udogo wake al-Imamu Ali, lakini vijana wadogo wenzake kama walivyokuwa mushriku Quraish kutaka kumtweza Bwana Mtume Muhammad, walikimtumia vijana wadogo, wakaenda wakimtolea maneno ambayo kwamba ya kumuudhi Bwana Mtume, wakimwita ni sahir, ni majnun, Mtume ni mchawi, ni mwendazimu, ni mtu asiojielewa. Na Mtume ni mtu mkubwa, hawezi kupelekana mbio na nani, na vijana wadogo. Bali walifikia hadi wale vijana wakitumwa na wazee wao, wakichukua mawe, Mtume akitembea wakimrushia mawe. Lakini al-Imamu Ali akiwa yuko pamoja na Mtume, hakuna kijana yote anaweza kurusha mawe, sababu Imamu Ali alikuwa hakubali. Likirushwa jiwe atalirudisha pale pale. Alikipigana na wale vijana wadogo wenzake kuanzia utotoni, amtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
اللهم
Kwa hivyo ameunukia na tabia za yeye kuwa ni shujaa. Moja katika tabia ambazo kwamba mtu ambaye kwamba atakuwa ni imamu wa umma kama huu ni lazima awe ni mwenye kupambika na tabia kama hiyo. Imamu hafai kuwa ni mtu jabanun, mtu muoga. Aliendelea kuishi al-Imamu Ali katika nyumba hii mpaka Mtume akagura kutoka Maka kugura Madina.
Taban al-Imamu Ali aliachwa na Mtume, hakugura pamoja na Mtume, alilala kwenye kitanda chake, na ndio kitendo cha kwanza cha mtu kujitoa muhanga, walala kwenye kitanda cha mtu ambaye kwamba hukumu iliyoko ni kwamba mtu yule auawe, na hajakupa habari hawa walitaka mimi, kwa hivyo wewe lala hapa. Al-Imamu Ali haikuwa jawabu lake kwa Mtume isipokuwa mimi nikilala hapa wewe utakuwa kwenye kheri, hakuna madhara yoyote atakayokupata wewe. Akaambia la, hakuna madhara yoyote atakayonipata mimi. Mama Ali akajitolea muhanga akalala kwenye kitanda kama kile. Ameishi mpaka Mtume akamuoza binti yake Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Az-Zahra, akamuoza Fatima. Imam Ali ndiyo shujaa. Tukitaka kutafuta ushujaa, iulize Badri, iulize Uhudi, uliza kuhusu vita vya Ahzab, uliza kuhusu vita vya Khaibar. Hivi ni katika vita vikubwa. Al-Imamu Ali ndiyo shakhsia ambayo kwamba ilokuwa mbele katika kuutetea Uislamu. Aliishi namna hii Al-Imamu Ali kwa mapenzi makubwa na Bwana Mtume mpaka ikasikilia wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhitari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikawa yeye Al-Imamu Ali ndio mwenye kumuosha Mtume, ndio mwenye kumkafini na ndio mwenye kumweka katika mwanandani ndugu yake huyu ambaye kwamba ni kipenzi chake mkubwa sana. Hii ni kuelezea shakhsia mwanzo ya huyu mtu ni mtu gani, kuanzia utotoni mpaka iwamzika Mtume, ni kama chanda na pete, hawakufarikiana wakati wote. Na huyu ndio kiongozi wa hakika baada ya kufa Bwana Mtume, aliotuhusia Mtume kama nitakavyokuja kuelezea mbele. Lakini baada ya kufa Bwana Mtume mambo yaligeuka, ikawa nyumba ile ambayo kwamba jana ilikuwa ni nyumba tukufu, nyumba yenye heshima kubwa, lakini heshima ile ikaekwa chini ya nyayo, mpaka kusikilia nyumba ya hawa wawili vipenzi vya Mtume Al-Imamu Ali na Fatima kuvamiwa katika masiku ambayo kwamba msiba bado ni mbichi, kaburi la Mtume halijakauka, maji yale hayajakauka katika kaburi la Mtume, nyumba ya vipenzi vyake yavamiwa. Kunani? Mbona mwavamia nyumba ya Fatima? Twataka kuangalia kama kuna mali zozote, kwa sababu Mtume harithiwi. Sasa kuna mali, kama kuna mali ya Waislamu tuchukue irudi kwa Waislamu taban. Lakini Alimamu Ali si mwizi, Fatima Zahra si mwizi, kwa nini msiwaambie kwamba kama kuna chochote hapa kitoke? Lakini utakuta kwamba kadhia kama hii ilikuwa ni chuki ambazo kwamba watu walikuwa wako nazo kwa nyumba kama hii, hawakutaka utumi na uimamu uwe katika nyumba moja. Kwa hivyo baada ya kufa Mtume, sisi Mashia tumekaa katika khati ile ile ambayo kwamba Bwana Mtume ametaka tuikae nao, ni kukaa na kuwafata hawa watu wa nyumba yake. Lakini wengine ambao kwamba ni sunna wakafuata njia ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawakutuachia. Mtume ametuachia kitabu na ahli baiti zake kwa hadithi sahihi ambayo kwamba imepokewa na madhahabi tofauti tofauti za Kiislamu, aliposema inni tarikum fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan, mimi nawaachieni nyinyi vizito viwili, mwida mutadumu kushikamana navyo, lan tadhillu ba'di, hamtopotea baada yangu mimi. Vizito viwili nini? Kitabullah, cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati ahla baiti, na watu wa nyumba yangu. So kiangalia hii hadithi wazi ni kwamba yule ambaye kwamba itakuwa hakushikamana baada ya kuondoka Mtume na nyumba kama hii, mtu kama huyo ni nani? Ni mwenye kupotea. Ma intamassaktum bihi ma lan tadhillu abada, ama ma intamassaktum bihi lan tadhillu abada, mkishikamana nayo hamtopotea. Na sisi hatukushikamana na hivi vitu viwili, ina maana yake nini? Jawabu itakuwa tumepotea. Maashira almu'minin, kuna martaba ambayo kwamba ni muhimu sana, martaba ya uimamu, ambayo kwamba sisi madhhabi ya Jaafaria ndio tulioishika katika Waislamu na baadhi ya wengine kama mazuyudi mazaidia wale, japokuwa pamoja kuna tofauti kidogo katika wale maimamu, lakini tunayo imani ya kwamba kuna martaba kubwa zaidi baada ya uimamu, baada ya unubua na arrisala, baada ya utumi na arrisala, kuna martaba juu zaidi ambayo kwamba tunaita nini? Ni martabatul imama. Nayo tuipata wapi katika Qur'ani? Wa idh batala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi dhalimin. Kumbuka aliposema Nabii Allah Ibrahim, alipoonjwa Nabii Allah Ibrahim na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya maonjo yalikuwa ni mwisho mwisho wa umri wake, ni baada yeye ya kusafiri kwenda Sham, ni baada ya kuvunda masanamu, ni baada ya kutaka kumchinja mwanawe Nabii Allah Ismail. Mwenyezi Mungu mtihani huu ama maneno kama haya akamteremshia wakati kama huo, lakini Nabii Allah Ibrahim akafaulu katika huu mtihani. Hapo ndio Mwenyezi Mungu akamwambia inni ja'iluka linnasi imaman, hakika yangu mimi ni mwenye kukujaalia wewe kwa watu ni imamu. Angalia sasa kwa martaba ya nini? Ya al-imama. Wakati huo Nabii Allah Ibrahim alikuwako ni nabii. Wakati huo Nabii Allah Ibrahim alikuwako ni rasul. Martaba mbili anazo, lakini martaba ya imama alikuwako hana. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa, baada ya kufaulu mtihani kama huu, inni ja'iluka linnasi imama, mimi ni mwenye kukufanya wewe kwa watu kuwa ni nani? Ni imamu. Ndio Nabii Allah Ibrahim akamwomba Mwenyezi Mungu akamwambia, wa min dhurriyyati, na katika kizazi changu ya Rabbi kupatikania hao maimamu.
Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu akamwambia ni sawa, watapatikaniwa, lakini ahadi yangu hii haitompata mtu ambaye kwamba ni dhalimu. Sio kwamba dhalimu hatopata martaba ya uimamu, la, ule uimamu wenyewe hautompata mtu dhalim. La yanalu ahdi, ahdi ndio fa'il, adhalimina ni maf'ul. La yanalu ahdi adhalimina, huu uimamu wangu hautokwenda kwa mtu dhalimu. Na ndio uelewe kwamba ule uimamu ni jaala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjaalia mtu. Imamu hachaguliwi na watu, na ulipokuwa uimamu ni martaba ya juu zaidi ya anubuwa wa risala. Na twaona sisi manabii hatukai tukashauriana fulani awe nabii, fulani awe rasuli. La, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mola wako ndio anamuumba amtakaye na humteua yule ambaye kwamba yafanyaje iwamtaka. Si masala ya kukaa kushauriana. Sasa ikiwa daraja hizi mbili ambazo kwamba ziko chini ya uimamu, Mwenyezi Mungu hakumwachia binadamu yoyote awe ni mwenye kuchagua daraja, kumchagua yule imamu, ama awe ni mwenye kuchagua anubuwa wa risala, bali Mwenyezi Mungu akachagua yeye mwenyewe. Kaifa awatuachie sisi tuwe ni wenye kumchagua imamu baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo kwamba ndiyo daraja kubwa zaidi, daraja ya uimamu. Na ndiyo kuna hadithi hapa, tukio hili lililotokea kwa sahaba wa sahibul asri wa zaman, pengine niisome kwa nafsi yake kuonesha kwamba imamu hachaguliwi isipokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sahaba huyu wa imamu aitwa Saad ibn Abdullah, alimuuliza al-Imamu al-Hujja sababu ambao kwamba yatuzuia ama yazuia watu kumchagua imamu, kwamba huyu awe ni imamu na ni kiongozi wetu sisi. Sababu ni nini? Mbona sisi hatuwezi kukaa tukasema huyu ni imamu? Kama vile hatuwezi kukaa sasa tumemchagua fulani ni mtume, tumemchagua fulani ni rasul. Ni sababu gani ambayo kwamba imetufanya sisi hatuwezi kukaa tukamchagua fulani sasa ni imamu? Tumzungumzia imamu kwa maana ile ambayo kwamba tunaikusudia, si imamu wa kuswalisha msikitini ama ni imamu wa kuongoza tablighi na nini, la, tumzungumzia imamu ambao kwamba ni hii ni lutful ilahi, ni kipoa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu akamwambia, fahal yajuzu, je, yafaa ama yawezekana antakaa khiyaratuhum, ikiwa wataachiwa watu wamchague huyu imamu, je, uko uwezekano hawa watu lile chaguo lao likatuka katika kumchagua mtu mufsid, baada an la ya'lama ahadun, baada ya kuwa hakuna ajuaye katika wale watu wenye kuchagua, bima yakhturu bibali ghairihi, yale ambayo kwamba yapita katika mawazo ya mtu mwingine, min salahin au fasadin, kwamba mtu huyu ni mzuri au ni mbaya. Leo sisi twachagua wabunge, twachagua marais, twachagua nini, lakini nani anayejua hakika kwamba huyu mtu ni salih ama ni mufsid? Tuweza mchagua mtu kama kumbe mtu yule nani ikawa ni mfisadi, lakini sisi tukiwa na nini katika nyoyo zetu kwamba huyu aweza akatuongoza. Kwa hivyo wasemaje Saadi, ikiwa wataachiwa watu wamchague imamu, waweza wakatuka kumchagua mtu ambaye kwamba ni mufsid, ambaye kwamba hasilii kuchukua ule imamu? Saadi akamwambia alimamu, nawezekana imamu hilo, japokuwa si kwa maksudi, la, watu wataona kwamba huyu yuwafaa, Huyu wafaa. Ndio al-Imamu akamwambia Saadi, hiyo ndio sababu Mwenyezi Mungu hakutuachia sisi tumchague imamu wake. Sababu hiyo ndio uriduha laka, na kupitishia wewe biburhanin, kwa huja yathiqu bihi aqluk, ambao kwamba huja hizo akili yako zakubaliana nazo.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Sasa amwambia hawa ni watu wa kawaida, hawawezi kumchagua imamu. Maanake hata Imamu Ali hakuchaguliwa na Mtume. Imamu Ali alichaguliwa na nani? Na Allah. Mwenyezi Mungu ndo alomchagua al-Imamu Ali, amempa ujumbe bwana Mtume aufikishe ujumbe kama ule. Imamu akamuuliza Saad, hebu nipe habari mimi kuhusu wale mitume ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateua. Na twajua sisi mitume ndio wenye akili kubwa katika watu, ndio wenye elimu kubwa katika watu, wao ndio majabali katika umma huu. Ikiwa mfano wa Nabii Allahi Musa na Isa, yawezekana pamoja na akili zao kubwa na elimu yao iliyokamilika, wanapotaka kuchagua kiongozi, Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Isa, yawezekana wanapotaka kuchagua kiongozi likatuka lile chaguo lao kwa mtu mnafiki, na wao Nabii Allahi Musa na Isa wadhania kwamba huyu mtu ni mtu muslih. Yawezekana. Saadi akasema la, Imamu, hilo haliwezekani bwana. Hao mitume ya Mwenyezi Mungu atachaguaje mtu ambaye kwamba hakusulihi, bali mtu munafiki awe ndiyo kiongozi? Al-Imamu akamrekebisha, qala al-Imamu, akamwambia Saadi, angalia Nabii Allahi Musa huyu ambaye kwamba ni kalimullah, akili yake kubwa, ateremshiwa wahi, alichagua katika kaumu yake watu 40 alipokuwa yeye aenda kusimulia na Mola wake katika miqati, alichagua watu wangapi? Watu 40. Wakhtara Musa limiqatina, wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, alichagua Musa watu 70 pale alipokuwa sasa yeye waondoka aje asimulie na sisi. Chagua watu 70. Wale watu 70 walifanya nini baada yake? Wale wale katika watu 70 aliwachagua Nabii Allah Musa, ndani yake ndo katokea watu wakamwambia arina Allaha jaharatan, taka tumuone Mwenyezi Mungu face to face. Na Mwenyezi Mungu haonekani, si jismu mpaka aonekane. Sasa amwambia al-Imam, ikiwa huyu Nabii Allah Musa ni mtume, ateremshiwa wahi, akili yake ni kubwa, elimu yake ni kubwa, pamoja na hivyo amechagua watu ambao kwamba si hawasilihi katika ile makamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataachia watu vipi watu wengine wamchague imamu wake yeye? Hilo haliwezekani. Na ndio Allah akasema la yanalu ahdi adh-dhalimin, hawatoipata ahdi yangu ama haiwapati ahdi yangu wale watu ambao kwamba nini ni wenye kudhulumu. Na katika Qur'ani sisi twaona ya kwamba Mwenyezi Mungu amechagua maimamu, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, tumewajaalia wao, walikuwa kwa hawajafikia katika daraja ya uimamu. Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ishaqa, Nabii Allah Yaqub, Nabii Allah Lut, wote walikuwa hawajafikia katika daraja ya nani? Ya uimamu. Lakini Mwenyezi Mungu asema nini? Waja'alnahum a'immatan, tukawafanya wao kuwa ni maimamu. Tukawafanya wao kuwa ni nani? Ni maimamu, wanaongoza kwa amri yetu sisi.
Na kilma cha jaala kikitaaddi na maf'ulu mmoja huwa kwa maana ya khalaqa, lakini kikitaaddi na maf'ulu wawili huwa ni kwa maana ya kitu kubadilika kutoka katika kitu kuwa kitu chengine, kama kusema ja'altu tina ibriqan, nimeugeuza huu mchanga udongo ukawa nini? Birika. Na nimetoka kuwa ni udongo ikabadilika ikawa nini? Ni birika. Na ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia inni ja'iluka linnasi imaman, mimi ni mwenye kukufanya wewe Nabii Allah Ibrahim ni imam. Qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Maashira al-hudhur, nimepatikaniwa na msiba, kwa hivyo sitazungumza sana, lakini katika kutekeleza wajibu kwa tukio la Ghadir katika mwezi 18 Bwana Mtume kuwa ashamaliza amali ya hija, yaitwa Hijjatul Balagh ama Hijjatul Wada. Ametoka Bwana Mtume Maka, sasa aelekea Madina, lakini akiwa yuko katika safari yeye ya kurudi Madina, kukashuka aya ya ayuha nabiyyu ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe Mtume fikisha kile ambacho kwamba umeteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al, na usipolifanya hilo, fama ballaghta risalatahu, itakuwa hujabalighisha, hujafanya kitu chochote. Aya hii yashuka mwisho mwisho wa umri wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad. Sababu baada hili tukio ni Mtume hakuwa na muda tena, hakuwa na muda tena. Ni kitu gani ambacho kwamba alikuwa akibalighishe Bwana Mtume? Sisi twasema kwamba Bwana Mtume ilikuwa abalighishe sasa na amtawazishe al-Imamu Ali kwamba ndiyo kiongozi baada yake rasmi mbele ya watu, kwa sababu aya hii imekuja kwa uslubi, haijakuja Qur'ani yote kwa uslubi kama huu, namna ilivyokuwa na nini na utisho. Balligh ma unzila ilayka, fikisha, stop hapa, min rabbik. Wa in lam taf'al, usipolibalighisha hili jambo, yani jambo hili ni la muhimu sana kiasi cha kwamba ikiwa hukulibalighisha itakuwa kazi yako ya miaka yote hiyo imekwenda nini? Patupu. Bila shaka kazi yote tauhidi Mtume aliotangaza ameweka ahkam zikiwekwa katika kafu ya mizani upande mmoja, na likiwekwa jambo hili ambalo kwamba Mtume ilikuwa alibalighisha katika kafu nyingine, itakuwa upande huu ni wenye nguvu zaidi. Kwa sababu gani? Fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, ikiwa hutolifanya itakuwa risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujaifikisha. Ni jambo gani ile ambayo kwamba Mtume ana hofu kulifikisha mpaka aletewa aya kwa usulubi kama huu wenye vitisho, mpaka ambie wallahu yaasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe na hao watu, wewe fikisha, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Maanake Mtume alikuwa kwa ana hofu, itakuwaje umma mna mustakbali wa Waislamu utakuwaje? Wakafika mahala paitwa Ghadir Khum, Mtume akasimamisha ule msafara, walokuwa mbele wakaitwa warudi, na wale ambao kwamba wako nyuma wakasubiriwa mpaka watu wakakusanyika, kukakimiwa swala ya dhuhuri, watu wakaswali katika jangwa ambalo kwamba walokwenda Saudia wajua lile joto lilioko kule na lile jua kali, kiasi cha kwamba ile saa 3 ya usiku ile lami, ile barabara ya lami unaona inapanda mvuke, unapanda juu saa 3 ya usiku, saa 3 ya usiku. Awasimamishe Mtume mahala kama pale, awambie alastu aula bikum min anfusikum, sikuwa mimi ni kiongozi wenu? Jamaa wote waseme balaa. Mtume amshika Imamu Ali mkono amuinue, asema faman kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, Basi yule ambaye kwamba mimi ni maula wake, basi huyo Ali pia ni maula wake. Lakini maula yamaanisha nini? Sisi tunasema maula yamaanisha ni kiongozi. Yule ambaye kwamba mimi ni kiongozi wake, basi na huyo Ali ni kiongozi wake. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa ni katika wale minal mutamassikina biwilayati amiril mu'minin. Maashira alhudhur, sitaweza kuzungumza sana, nikome hapa kwa sababu kuna ayatul ikmal, lakini nimefiliwa na ndugu yangu. Hivi sasa hizi simu zinaingia namna hii, natafutwa. Kwa hivyo nitakomea hapa, lakini ilikuwa kuna aya ya ikmaluddin ambayo kwamba itakuja baadaye, lakini niko na wasiwasi hapa. Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.